Sasa kwa ajili ya mpiga kura kupata sehemu ya kupigia kura, tutarudisha hii meza ndani. Baada ya kurudisha, wakati unarudisha hiyo meza ndani, hakikisha unakuwa mwangalifu hayo masikio yasikatike, kwa sababu yakikatika hiyo meza haitakubali kutengenezeka. Baadaye utarudisha hizi pande za pembeni na kuingiza masikio, na tayari baada ya hapo kituturi chako kinaweza kusimama na tayari kina meza ambayo mpiga kura anaweza kuandikia. Lakini tukumbuke kituturi kilivyosimama hivi kinamruhusu mpiga kura ambaye hana tatizo lolote, ambaye anaweza kusimama na kuifikia meza na kuweza kupiga kura kwa uhuru. Ikitokea akaja mpiga kura ambaye pengine ana ulemavu wa viungo na hawezi kusimama kuifikia meza kiurahisi, tutakigeuza kituturi ili kumpa urahisi wa kuifikia meza ili aweze kupiga kura. Kwa hiyo tutalazimika kukigeuza, tunasema upside down. Sasa hapa hata mpiga kura ambaye hawezi kuifikia ile meza kikiwa kimesimama kwa namna ya kwanza, anaweza kufikia meza na anaweza kupiga kura yake kwa uhuru. Baada ya hivyo, hilo zoezi la kwanza linakuwa limekamilika. Kwa hiyo unaweza ukafungua baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika, ukakifungua kituturi chako kwa kusukuma masikio, na then kituturi kinaweza ikarudi katika sura ya kwanza. Hapo zoezi linakuwa limekamilika.
Nakuhimizeni muendelee vizuri, myatilie mkazo haya mafunzo kwa sababu ni muhimu sana. Yatakusaidieni katika jukumu lenu, kwanza la kuwafunza wale ambao mtawasimamia, wale walioko vituoni, na yatakusaidieni wenyewe katika zoezi zima la uendeshaji wa uchaguzi. Tunajua kwamba sura nzima ya uchaguzi inaonekana kule vituoni, au sio? Huku tunaandaa tu, lakini mwisho wa yote ni vituoni kule ambako wateja wetu wanakwenda, wapiga kura wanakwenda. Kwa hivyo mna jukumu la msingi kabisa kuandaa vizuri vijana wetu watakao kuweko kule kutoa huduma kwa wananchi, kwa wapiga kura. Tunataka mpiga kura akija katika kituo cha kupiga kura aridhike, asifike tena pale kuhangaika au kuhangaishwa, akute watu wanazungumza lugha nzuri, wanamhudumia vizuri kwa umakini mkubwa. Na tuhakikishe kwamba zoezi linaendelea vizuri kule vituoni, kusiwe hapa watu wanagombana, wanakemeana, au hapa vifaa vimepungua, kuanza tena kuhangaika kutafuta vifaa vingine. Yote hayo tujitahidi kwa yale ambayo mtakuwa na uwezo nayo, mjitahidi kwamba hayo hayo mabaya yasitokee, mazuri yaendelee kufanyika. Kwa hivyo ndio maana nakuhimizeni kwamba haya mafunzo muyape uzito mkubwa. Msichukulie tu kwamba labda umewahi kushiriki huko nyuma, lakini nadhani mtakuwa mmeshagundua kwamba kuna mambo mapya yamejitokeza katika uchaguzi wetu wa safari hii. Kuna mambo ambayo zamani hayakuwepo, tunaanza kuyatekeleza safari hii. Hatukuwa na wafungwa katika kupiga kura huko nyuma. Safari hii kuna zoezi zima la mtu ambaye anataka atapenda au atalazimika kupiga kura eneo la mbali na kule alikojiandikishia. Kwa hivyo yote haya tunataka yafanyike vizuri na kwa ufanisi. Kwa Kwa hivyo mengi mlikishaambiwa tokea jana kwenye ufunguzi wa mafunzo, lakini pia na kadri mafunzo yenyewe yanavyoendelea, naamini mnapokea mengi. Langu ni hilo kwamba myape uzito mkubwa na myazingatie wakati wote.